Majina naitwa Blandina Richard, mimi ni mwenyeji wa Tarime, naishi kata ya Sabasaba, mtaa wa Chomete, na ninasali kanisa la Sabasaba. Mimi binafsi ninasumbuliwa na magonjwa ya presha, lakini nimeshazunguka hospitalini mara kwa mara nikipata dawa za kunisaidia, lakini tatizo linakuwa haliishi. Lakini leo walivyonipima tu wamebaini tatizo langu, wakaniandikia dawa. Kwa hiyo wamenipa matumaini ya kwamba nikitumia hizo dawa hilo tatizo litafanya nini? Litaisha. Kwa hiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufungua njia, nikaja kwenye huduma hii na ninaendelea kumtegemea yeye. Hizo dawa nilizoandikiwa ziniponye, kwa sababu yeye ndiye mganga mkuu. Nina uhakika kwamba nitapona.
Kwa jina naitwa Yefta Agostino Nkonya, ni mkazi wa Tarime, mtaa wa Rebu Center. Kwa kweli nimeipokea huduma hii kwa vizuri zaidi na nahamasisha wananchi wote wajitokeze kupima kwa sababu huduma hii ni bure, na waje wacheki afya zao, wasisubiri kwanza watu waugue wala amelazwa au akashauriwa kwamba nenda kapime. Aje jitokeze tu, aje apime. Kwa kweli huduma iko sawa na wanapokea vizuri na wanapima watu vizuri, na ni huduma ni bure, wala hawakulipishi chochote kile.
Kwa hiyo hapa tumefika, tunapata elimu juu ya Ebola, lakini pia tunapata elimu na kuambiwa kama una hiari kuchanja chanjo ya korona, kwa hiyo unaweza ukachanja, maana ni tukio ambalo limekuwa kwa ulimwengu na sasa hata kwa Tanzania imekuwa ikihamasishwa sana. Kwa hiyo kwa wale walio tayari kwa ajili ya kuchanja, basi leo wamechanja, lakini kwa wale ambao wamekuja, basi tumepokea vipimo vingine ikiwemo presha, kisukari, pima uzito, lakini hata kama una tatizo lingine katika mwili wako, basi unaweza ukapima. Na unapopima dawa zipo, na unapopata kwamba una ugonjwa huo unapewa dawa kwa ajili ya kwenda kutumia kwa ajili ya tatizo hilo uliokuwa nao. Kwa hiyo niwahamasishe sana ndugu wananchi, kwa sehemu popote pale mlipo, iwe kwa Tanzania nzima, lakini pia hata kwa sehemu nyingine nje ya nchi, wale wanaotazama, basi zoezi hili si kwa Tarime tu, bali ni kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo unaweza ukapima, unaweza ukapata ushauri kwa madaktari, maana naamini sehemu Tanzania kote hili zoezi linaendelea.
Kwa majina naitwa Dr. Cyrus Kabere, ni mkurugenzi wa idara ya afya Kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, makao makuu Arusha. Leo tuko hapa Tarime katika viwanja hivi vya Sabasaba kwa ajili ya huduma ya kupima afya, kupata ushauri, kutoa chanjo ya Uviko 19 pamoja na kupima kisukari na maelekezo mengine ya kiafya ili watu waweze kujikinga na magonjwa. Katika sehemu ya elimu ya afya tunayoitoa ni tunawaelimisha kuhusu tatizo la ugonjwa wa Ebola. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa sasa nchi yetu haina mgonjwa, lakini kwa kuwa ni tatizo liko nchi jirani, tunaanza kuwaelimisha watu wafahamu ugonjwa huo ukoje, unaeneaje na wanaweza kuchukua hatua gani za kujikinga, ikiwa ni sambamba na kufika kwenye huduma mapema. Tunashukuru mwitikio ni mzuri, sio mbaya, na kwa kuwa huduma hizi ni bure, tunawatolea wito watu wengine wanaweza kuja waweze kuja kwa ajili ya kupata huduma. Tutakuwepo hapa leo, kesho kutwa tutakuwa Musoma mjini kwa ajili ya huduma kama hizi hizi. Wanapokuja basi wanapata huduma hizi bure na dawa kiasi fulani. Wale ambao tunaona shida zao ni kubwa, tunawatuma kwa hospitali zilizo kubwa zaidi, ikiwemo hospitali ya wilaya kwa hapa Tarime, na kwa kule Musoma tunafanya kwa hospitali pia ya mkoa kuwaelekeza kwenda huko kwa ajili ya kupata huduma zilizo kubwa zaidi.
Naitwa Dr. Musa Mbuga.
Usimfikirie mtu mwingine vibaya, uwe na mtizamo chanya, tukijua kwamba kuna Mungu, Mungu ambaye tunapomtegemea anatulinda,
Katika programu hii ni mratibu wa huduma za Interfaith, tukishughulika na swala la kuelimisha jamii Anatubariki, anatuepusha na ajali, anatuepusha na vitu vingine vya kudhuru.
lakini na kuwapima hususan katika masuala ya ugonjwa hatari wa Ebola ambao uko katika nchi jirani ya Uganda, lakini vile vile kuwahamasisha kueleza namna ambavyo chanjo ya corona inaweza na yenyewe ikatumika kukinga katika hali zetu za kiafya.
Tufanye sehemu yetu, lakini tumtegemee Mungu, tuwe na mtazamo chanya. Kama ni kufanikiwa, tutafanikiwa ikiwa afya zikiwa vizuri, tunapomtanguliza Mwenyezi Mungu. Kama ni watoto kufaulu, watafanya vizuri akijua nitafaulu mtihani.
Katika hafla hii tulionayo hapa, tunashughulika na magonjwa ambayo yanawanyemelea wananchi.
Usifikirie kufeli mtihani, fikiria kufaulu, ndipo kazana uweze kufaulu mtihani.
Kwa hiyo tunapima huduma zetu bure na tunashukuru kwa jamii, wengi wamehudhuria, wamekuja na tumewatibu.
Kipengele namba 10, chakula.
Kwa hiyo ninaiasa jamii ijitokeze kwa wingi.
Chakula ni dawa ya njaa.
Mahali popote zinapotolewa huduma kama hizi zitasaidia kubaini si magonjwa tu ya kuambukiza, hata yasiyo ya kuambukiza.
Chakula ni dawa ya njaa. Milo yako iwe miwili au mitatu. Kama ni milo miwili, mlo mkubwa.
Asante sana.
Bi Asina Shenduli ni mkurugenzi wa shirika linalojulikana kama Tanzania Interfaith Partnership, shirika ambalo linaundwa na taasisi kuu nne za kidini ikiwemo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, Baraza la Maaskofu Katoliki TEC pamoja na ofisi ya Mufti wa Zanzibar. Lakini pia tumekuwa tukifanya kazi na mashirika rafiki ikiwemo shirika la SDA, lakini pia na shirika la CPCT. Haya ni mashirika ambayo tumekuwa tukishirikiana nayo katika kufanya kazi mbalimbali kwenye jamii. Tuko hapa leo ikiwa ni mwendelezo wa kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa huduma kwenye jamii. Tumekuwa tukitoa elimu kwa viongozi wa dini kuhusiana na kuwa tayari kujiandaa, lakini kupata elimu ya kujikinga na ugonjwa wa virusi vya Ebola ambao sasa ni tishio kwa nchi jirani. Pamoja na kwamba nchini mwetu bado ugonjwa huu haujafika, lakini kwa sababu umeshafika nchi jirani, na sisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari zote. Tunahakikisha kwamba wanajamii wanapata elimu ya kutosha kuhusiana na ugonjwa huu. Lakini pia tumekuwa na mwendelezo wa kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na ugonjwa wa Uviko 19, tukiwa tunaendelea kuwahamasisha kujitokeza kupata chanjo ya Uviko 19 ambayo inatolewa bure. Sambamba na hayo, tumekwenda mbali zaidi kwa kushirikiana na haya mashirika ya dini. Leo tuko hapa tukiwa tunatoa huduma mbalimbali zinazoambatana na magonjwa mbalimbali. Tunatoa elimu, lakini pia tunapima, tunatoa vipimo mbalimbali. Kwanza tunaanza na ushauri, lakini baada ya ushauri tuna vipimo mbalimbali. Tuna vipimo vya kupima pressure, tunapima sukari, lakini pia tuna vipimo ambavyo vinapima mapigo ya moyo, lakini pia tunapima uzito. Na watu majibu yanapopatikana basi wanapata nafasi ya kupatiwa ushauri unaostahili, lakini pia wanapatiwa dawa kwa kiwango kile ambacho wanaweza kupatiwa dawa hapa. Na wale ambao watakuwa na matatizo makubwa, tunafanya kazi kwa kushirikiana na serikali, ofisi ya mganga mkuu wa wilaya. Kwa hiyo wale ambao watakuwa na matatizo makubwa, basi tunawaunganisha na huduma kupitia halmashauri hii ya Tarime. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na serikali kwa karibu sana, hususan na ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia tunafanya kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, ambao wanatuwezesha kufanya hizi shughuli, kuwajengea uwezo viongozi wa dini. Hivyo tunaishukuru sana serikali, lakini pia tunawashukuru sana UNICEF kwa kutuwezesha sisi viongozi wa dini kuweza kutekeleza haya ambayo tunayatekeleza.
Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.